Imesema inakusudia kuwafungulia mashtaka mahakamani wananchi walioingia na kuendesha shughuli za kilimo ikiwa ni pamoja na kujenga makazi ya kudumu kwenye msitu wa hifadhi wa Uzigua uliopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Uamuzi huo wa serikali umetangazwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa msitu wa Uzigua ulioanzishwa mwaka 1958. Serikali imefikia uamuzi huo baada ya kushuhudia msitu wa Uzigua wenye urefu wa hekta 24,436 ukiwa umevamiwa na shughuli za kibinadamu hasa kilimo.
Na siku zote watu ambao wangepita kuwaambia asante nimewasikia, wangekuwa wanawadanganya, sababu hamna namna mtu anaweza kukuahidi atakupa kitu wakati hata yeye mwenyewe hajui ni kitu kiasi gani unakitaka. Kwa sisi hapa nashukuru tutaanza upya mchakato wa kukaa na kujua ni kiasi gani.
Hata hivyo, wananchi kutoka kaya 300 zinazoishi kuzunguka msitu huo wameiomba serikali kubadili msimamo wake na kuwapatia sehemu ya kulima, hasa ikizingatiwa idadi ya watu imeongezeka. Mtakumbuko Salumu, mkazi wa kijiji cha Kibundu, Mwajuma Nasoro, mkazi wa kijiji cha Kibundu na Halima Mazige, mkazi wa kijiji cha Konje, wamesema mazingira katika msitu wa vyanzo vya maji kumekuwa kukitishia usalama wa mto Wami ambao ndio chanzo pekee cha maji ghafi kwa wakazi wapatao 220,241 wanaoishi kwenye vijiji 87 vilivyopo kwenye wilaya ya Morogoro, Handeni, Kibaha na Bagamoyo.
Tunasomesha watoto wetu sekondari, tunapeleka watoto wetu vyuo. Mheshimiwa Waziri, tunategemea kilimo. Leo mwananchi atoke kwenye hiyo hifadhi bila kupangiwa sehemu. Tunajaribu kuhoji hayo masuala, lakini ufumbuzi bado hatupatikani.
Lakini leo Mwenyezi Mungu amebariki, umefika hapa, tunaomba usikilize kilio chetu, hasa sisi wanawake. Mimi nina watoto 15 wanategemea sehemu hiyo hiyo ya kufanya kazi ya kilimo. Hatuna viwanda, makampuni, mashirika, tunategemea kilimo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.